Mungu akubariki sana unayenitazama na kunisikiliza kwa ajili ya muda huu. Asante sana. Ninao mambo machache kwa ajili ya kushare na wewe wakati huu juu ya kujimiliki. Nafikiri tumekuwa tukiona tunamiliki vitu vingi. Tunasema namiliki gari, namiliki baskeli, namiliki pikipiki, na wengine wakisema namiliki watoto, namiliki nyumba, na wengine wakisema namiliki ndege, namiliki uwanja wa mpira, namiliki shule, namiliki chuo. Kwa hiyo kila tukisikia tunaona kila mtu anasema namiliki. Kwa kweli tumejitahidi sana kumiliki vitu vingi ambavyo nimevitaja hapa. Lakini kuna jambo moja la msingi ambalo tunashindwa kuelewa, labda pengine tumejisahau au tumeshindwa kuelewa. Lipo jambo linaloitwa kujimiliki mtu mwenyewe. Kama nilivyosema kwamba tunaweza tukawa tunamiliki vitu mbalimbali, lakini swala la msingi, je, tunaweza kujimiliki? Kama tunaweza kumiliki baskeli, kama tunaweza tukamiliki gari, ndege, je, tuna uwezo wa kujimiliki sisi wenyewe? Kujimiliki ni pamoja na mjumuisho wa msawazo, wa usawa kati ya fikra chanya, maneno chanya, mawazo chanya, mhemko chanya pamoja na hisia chanya. Au kujimiliki ni kuwa juu ya hali, matukio ambayo yanatukuta katika maisha. Kwa hiyo tunapozungumza hali au matukio ni kama ifuatavyo. Mfano, mtu amefiwa mtoto wake, hilo ni tukio zito ambalo limemkuta mtu. Swala la msingi ni kwamba je, anaweza kujimiliki? Yaani ana uwezo wa kumiliki mawazo yake, hisia zake, mhemko wake, maneno yake dhidi ya tukio ambalo limemkuta. Je, anaweza kuwa juu ya hilo tukio la msiba? Huko ndio kujimiliki. Kwa hiyo tunapojimiliki maana yake tunatawala mawazo yetu. Kutawala mawazo maana yake ni kwamba hayo mawazo wewe unatakiwa uwe juu ya hayo mawazo. Yaani wewe kazi yako ni kuyaangalia mawazo, sio mawazo ya kuangalia wewe. Huu ni uwezo mkubwa sana ambao mwanadamu amepewa na Mungu mwenyewe ndo amepatia mwanadamu. Sasa tuna mawazo mengi. Mimi na wewe tunaweza tukawa mashahidi. Tumewaza mahala fulani kukwama, tumewaza mahala fulani kushindwa, tumewaza mahala fulani kutofanikiwa. Hii ni ishara ya kwamba sisi tumemilikiwa na hayo mawazo. Sababu sisi tunataka tuangalie hilo wazo. Wazo nini kushindwa, lingine kufanikiwa, lingine kutofanikiwa. Kwa sisi tufanye machagulio kwenye yale mawazo ambayo tunayo. Yaani wewe na mimi tunayo nguvu ya kufanya machagulio kwenye mawazo ambayo tunayo ili tuweze kujimiliki vizuri. Na machagulio pia yapo ya maneno. Unapoamka asubuhi, maneno ambayo unanena wewe mwenyewe ili uweze kujimiliki. Kwa mfano, unaamka asubuhi. Unapoamka asubuhi, haupaswi kuamka kwa kuomba msamaha kwa lolote. Unapaswa kuamka katika hali ya kujinenea maneno chanya wewe mwenyewe. Unapoamka tu katika kitanda chako. Hii itakufanya wewe umiliki mawazo ya kile ambacho unakitaka kwa kila wakati. Usianze na maneno hasi wakati uamkapo, wala usiruhusu hali hiyo ikutokee ya unapoamka kuachilia maneno hasi. Jitengeneze, hakikisha hayo maneno umeyaweka vizuri chanya. Una control maneno kwa namna hiyo. Lakini pia upo wakati wa mchana, una haki ya kucontrol hayo maneno yako, kwa sababu wewe ndo master wa kila kitu.
Usisingizie kwamba kuna kitu kingine kinakusababisha wewe ushindwe utamke maneno mabaya. Wewe ndo master wa maneno yako mwenyewe. Kwa hiyo unayo nguvu wewe mwenyewe ya kuamua kuchagua aina maneno unayotaka kutumia na kwa namna ya mahitaji unayoyataka. Lakini pia kuna kumaster emotion, energy in motion, mhemko. Mhemko, kila mtu anao mhemko. Mhemko ni pamoja na watu ambao wana imbalance ya mhemko, ni pamoja na wale ambao wanakasirika kwa haraka. Kitu kidogo tu ameshachukia, amekasirika kabisa. Hiyo ni kunakuwa na imbalance kwenye emotion. Yaani energy yake katika motion inakuwa sio balanced. Na hii inatokana na kwa sababu ya kufeli kufanya machagulio kule kwenye mawazo yake na katika maneno yake. Kwa hiyo sisi tunao wajibu wa kumanage sasa emotions zetu, kwa sababu sisi ni master. Unapoona emotion inakuja negative, huo una wajibu wa kubadilisha hiyo emotion yako. Nitachukulia mfano mtoto anapokuwa analia, huwa wana tabia ya kuweka, wanakuwa na tabia ya kuweka vidude fulani kama vichekeche. Kwa wanakuwa wanamfanyia mtoto cheke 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 cheke. Ile inamsaidia mtoto kushift mawazo yake na kushift emotion yake. Kwa baada ya dakika chache utaona anacheka. Sasa ile ilikuwa kwa upande wa watoto. Sasa je, vipi kuhusu sisi upande wa sasa tulionao? Je, iliishia wakati ule wa utoto au ile emotion, zile hisia pamoja na mawazo yanaendelea mpaka leo? Kwa hiyo tunajifunza kwamba bado tunayo nafasi ya kutengeneza emotions zetu zikae sawa. Na pia umiliki wa hisia, hisia hasi, hisia chanya. Kwa hiyo ni wewe ndo master, unamiliki hisia. Hii hisia chanya, hii hisia hasi. Si unamiliki, maana yake si unachagua sasa. Kwa hiyo chagua hisia chanya pale. Chagua maneno chanya pale. Chagua mawazo chanya pale. Weka mwemko chanya pale. Ishi katika mtiririko huo consistently na utaona matokeo yake mazuri sana. Kwa hiyo tunapojimiliki, basi vitu tunavyomiliki ni hivyo vichache. Kwa hiyo ukiweza kujimiliki kwa hivyo vitu nilivyovitaja, wewe umekamilika. Na wewe ndio tajiri namba moja duniani. Na wewe ndio kila kitu duniani. Na hayo ndio mafanikio ya mwanadamu, uwezo wa kujimiliki yeye mwenyewe. Na pia kujimiliki unahusisha utu wako wa ndani. Sisi tumeumbwa katika kutoa mambo yetu ndani kuleta nje, na sio mambo ya nje kuja kwetu sisi ndani yakatuathiri. Kwa mfano, mtu toa amekutukana kidogo, ushakasirika, umechukua panga unataka kwenda kumkata, utakuwa umefeli kujimiliki, utakuwa umefeli peupe kabisa. Mke kakuacha, umefunga safari, unataka kwenda kumpiga, hapo utakuwa umeshafeli kujimiliki. Biashara kidogo imeyumba, umekata tamaa ya kufanya biashara, hapo utakuwa umefeli kujimiliki. Mtu kidogo amekurofisha, amekuharibia mudi siku nzima, hapo utakuwa umefeli kujimiliki. Unatakiwa kuwa juu ya matukio yote, unatakiwa kuwa juu ya hali zote kama Mkristo. Sasa maneno haya ninayozungumza, naomba nifungue kitabu cha Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 12 mpaka 13, tuone ushahidi wa kimaandiko. Neno la Mungu linasema hivi: najua hali ya kutokuwa na vitu na hali ya kuwa na vingi. Nimejizoeza kuridhika katika kila hali na mahali, niwe nina cha kutosha au nina njaa, iwe nina ziada au nimepungukiwa. 12 inasema hivyo. Kwa hiyo anasema kwamba anajua, Mtume Paulo anajua hali ya kutokuwa na vitu na hali ya kuwa na vitu.
Wewe kidogo huna hela, hali chali, mawazo, magonjwa yanaanza kuandama. Kidogo tu umefeli mitihani, umekata tamaa mitihani. Kwa hiyo Paulo anasema hapa kwamba yeye anaijua hali ya kuto kuwa na vitu na hali ya kuwa na vitu. Kwa nini wewe usipokuwa na vitu na unateteleka? Na anaendelea anasema amejizoeza kuridhika katika kila hali na mali. Kwa hiyo zoezi la kuridhika pia tunaona kwamba ni swala la kujizoesha kuridhika, ni swala la kujitraining namna ya kuridhika. Lakini pia tunaona pale anatuambia awe ana cha kutosha au awe amepungukiwa, yeye amejizoesha hivyo kwamba akiwa nacho sawa, asipokuwa nacho sawa, akiwa na vingi sawa, akiwa na vichache sawa, akiwa na vitano sawa, akiwa na kimoja sawa. Sisi wanadamu kwa nini tunapata shida ya namna hiyo? Umepungukiwa tu fedha kidogo, umeshaanza kuteteleka, mapigo ya moyo yashaanza kwenda mbio, hali ya ubongo ishaanza kuwa tete. Kristo umemsahau, Yesu umemsahau kabisa. Yesu hana maana wakati huo, kwa kuwa akili yako iko bize kujishughulisha kutafuta vitu pasipokujua namna ya kujimiliki katika utafutaji wa vitu. Umepata gari, imepata ajali kidogo, tayari pressure imeanza kuwa kubwa, umeshindwa kujimiliki. Jizoeshe kutokuwa na gari ama kuwa na gari. Biashara yako imeyumba kidogo, imetetereka tu kidogo, tayari umeshainuka, umeshachanganyikiwa, akili imeshavurugika, kila kitu hakiendi. Ni kwa sababu ya jinsi wewe mwenyewe ulivyoshindwa kujizoesha. Kujizoesha ni kujimiliki katika hali unayoiona unapitia katika biashara yako. Ni hali ngumu, si shida kwako. Umemtafuta Yesu, umemtafuta Kristo, umepata muda wa utulivu wewe kufikiri na kutafakari kwamba hii biashara yangu haiende kwa sababu gani? Mimi sasa hivi fedha yangu haiwi sawa na nilivyokuwa natafuta zamani, ni kwa sababu gani zimesababisha wewe fedha isiwe kama awali? Mimi nimeachana na mke wangu, ni kwa nini nimeachana na mke wangu? Au kwa nini mimi nimeachana na mume wangu? Kaa tafakari, fikiri. Usishindwe kujimiliki kwa namna hiyo. Na katika kila kitu unachokifanya, iwe katika ndoa, iwe katika biashara au chochote kile, ni muhimu sana baada ya kuwa umefanya, ufanye tathmini katika ulichokifanya. Sasa Mtume Paulo anatufundisha sisi kwamba yeye amezoea kuridhika, amejizoeza. Manake Mtume Paulo anao uwezo wa kujimiliki, ndio anatufundisha sisi hapa. Ule mstari wa 13 tunasema hivi: naweza kuikabili kila hali. Mtume Paulo anasema naweza kuikabili kila hali. Manake hali njema ama hali mbaya, yeye ana uwezo wa kuikabili hiyo. Je, wewe mwenzangu unao huo uwezo wa kukabili hali nzuri na mbaya, ukavifanya vyote kuwa sawa kwa wakati mmoja? Kwamba kama una hali nzuri sawa, una hali mbaya sawa. Lakini anaendelea Mtume Paulo anasema hivi. Kwa nini sasa Mtume Paulo anasema kwamba yeye anaweza kuikabili kila hali? Anasema kwani Kristo hunipa nguvu. Sasa tunaanza kuona kwamba kama tunaweza kukua kiroho, kuhama kutoka daraja moja kwenda daraja la pili, kwenda daraja la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, basi tunao uwezo wa sisi wenyewe kujimiliki, lakini tunao uwezo wa Kristo ambao upo ndani yetu wa kutusaidia kujimiliki. Wapendwa, kujimiliki ni changamoto katika dunia. Na katika kipengele hiki cha kujimiliki imekuwa ni changamoto kwa ulimwengu mzima. Ni tatizo kubwa.
Sana watu hawawezi kujimiliki. Mtume Paulo amekuja kutueleza juu ya habari za kujimiliki. Ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kujimiliki, uweze kumiliki mawazo yako, uweze kumiliki hisia zako, mihemko yako, akili yako, fikra zako, maneno yako, uweze kujimiliki wewe mwenyewe. Ninawashukuru sana kwa ajili ya somo hili njema, na naomba niombe pamoja nawe kwa ajili ya somo hili ili Mungu akusaidie uweze kujimiliki. Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba nakushukuru. Asante kwa ajili ya halaiki ulionipa, na asante kwa ajili ya watoto wako. Ninakushukuru Mungu mwaminifu juu yao. Leo tumejifunza juu ya somo la kujimiliki. Tunamwona Mtume Paulo ametufundisha katika kitabu hiki cha Wafilipi 4:12-13. Anasema yeye yuko tayari katika kila hali kuona hali hiyo ni sawa, yani kuwa nacho na kutokuwa nacho. Mungu tusaidie, kwa sababu watoto wako tukiwa nacho twakufurahia sana, tusipokuwa nacho twaugua mioyoni mwetu. Mungu mtakatifu tusaidie, tunapomiliki magari mioyoni mwetu tuna furaha sana, lakini magari yanapotoweka, Mungu mtakatifu twaugua moyoni. Utusaidie kuona tukiwa na magari ni sawa na tusipokuwa na magari ni sawa. Lakini Mungu mtakatifu, tunapokuwa wazima katika afya zetu twakufurahia wewe sana, lakini hali inapobadilika na tukawa tunaugua, ndivyo tunapoanza kunung'unika mioyoni mwetu na wengine wanakuacha kabisa Mungu mwaminifu, wakiamini kwamba umewaacha pia. Mungu mtakatifu tusaidie kujua wewe, utusaidie, utuhifadhi sasa na mapenzi yako, ili tuweze kujimiliki katika maisha yetu. Tupatapo madhira katika maisha yetu, Mungu mtakatifu tusaidie kuwa juu ya matukio na juu ya hali, ili Mungu mtakatifu tubaki kuwa salama kila wakati, kwa kuwa hata Yesu Kristo anatufundisha alipokuwa msalabani anateswa, wanawake walilia sana, lakini Yesu akasema, msinililie mimi, jililieni ninyi wenyewe na watoto wenu. Akawaambia wale wanawake Bwana, kwa kuwa Yesu sasa anatufundisha kujimiliki, alijimiliki yeye mwenyewe katika mateso na katika raha. Basi mkono wako utuguse nasi pia, tupatapo mateso Bwana tupate kujimiliki, tupatapo raha Bwana tupate kujimiliki. Ninakushukuru Mungu mwaminifu kwa ajili ya hao wote. Aliopo dukani hapo namwombea kujimiliki, aliopo hospitalini nesi, daktari namwombea kujimiliki, aliopo mgonjwa hospitalini naomba namwombea kujimiliki, aliopo kwenye chombo cha usafiri kama ni dereva, kama ni abiria, ninamwombea kujimiliki, aliopo barabarani na sehemu za hoteli katika kutengeneza vyakula kwa ajili ya watu wote, naomba Mungu msaidie aweze kujimiliki katika kila anachokifanya. Naomba pia Mungu mtakatifu kwa ajili ya viongozi wote waweze kujimiliki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya hili. Asante kwa ajili ya mmoja mmoja wetu. Ninakushukuru kwa damu yako na kwa neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo.